Kwanza kuna vituko vinajitokeza hususan kwenye masuala ya ndoa. Ndoa kwanza hazifungishwi inavyopaswa. Ndoa itafatwa taratibu kati ya mambo machache sana yanofuatwa. Mojawapo ni hutuba tu ya ndoa, nafikiri hiyo pengine ndio itakwenda kiukamilifu, lakini vilobakia vingi vinakwenda kwa mashindikizo. Kwanza, uchaguaji wa mchumba unakuwa sio sahihi. Mtu anamchagua mchumba pengine kaambwa kashachaguliwa na wazee wake, sisi tumependa ukamuoe fulani, fulani ana macho mazuri, watu wao wazuri, na ukienda ukaoa pale wana pesa, kwa hivyo bare na sisi tuna pesa, usiende ukamuoa mtu maskini. Kwa hiyo ukienda ukaoa mtu maskini na kwa si jambo zuri. Sasa yule atawekwa kitako hapa, hakuingia kwenye chaguo lake anayemtaka. Hii moja ni katika uharibifu wa ndoa. Kwa hivyo madada, mashangazi, wajomba na hususani hawa madada na mashangazi hawa wanapompenda mtu mbali, akawa pengine ndio wamemfanya shoga yao pale, wanazunguka nayo. Ah, wewe atakuoa kakaangu, ah, atakuoa ndugu yangu, lazima akuoe, nitamshawishi mpaka akuoe, la sivyo tutampiga pande, tutamkata kabisa pande, hatumuelewi kabisa. Sasa anavutwa na mama naye anaingia kati, matokezo yake anaitwa, haya Abdulatifu njoo, kuna masuala yako hapa yanataka kuelezwa. Abdulatifu pale ataingia, akiingia Abdulatifu, ehe, na mama, kama mie mama yako nisikilize haya ninayosema. Mambo yamepangwa na wanawake watupu hayo, na pengine na mjomba yupo naye pia anaingia humo humo, naye anakuwa kama mwanamke, inakuwa vurugu ile tabia yake, naye anakuwa kama mwanamke, na pengine baba yupo vile vile, naye tabia yake itakuwa kama mwanamke. Anachosema mama yako sahihi, anasema mama yako ndio hicho hicho, mimi sina la kusema, wazee wako ndo sie, na mama yako kashampenda yule mtoto, anakuja hapa ana tabia nzuri. Na halafu kwao wana pesa, kwa hivyo tunachokueleza kwamba umuoe yule, la si hivyo tutakosana na mawifi tena. Na hayo ni siku mbili tu kwako vile anata lile jambo linatakaliwe. Akishaingia yule kwenye ndoa, yule kijana atamchukia huyu anayemuoa, na wale baadaye watamchukia majungu, waambie kaja hapa sisi tulifikiria hivi, kaja kashageuka. Hili ni kosa ambalo hata katika uchaguaji. Kwa hivyo hii vinatoka vitu kwamba wanachagulishwa kwa mashindikizo baadhi yao. Sasa wengine, hii ni moja katika changamoto ambayo inawapelekea wengi ndoa zao zisidumu. Jambo la pili, mwingine atachaguliwa kwa sababu ya sifa. Atambua, mtizame fulani, wallahi toto la kupepea, toto zuri, tukilipata kwenye familia yetu, sijui tutastarehe, sijui ana hivi, ana macho kama ya chui, sijui anafanya hivi, yataletwa pale sifa, husikii sifa ya dini. Wazee wachache wanawachagulia watoto wao kwa sifa ya dini, na sasa hivi wamepungua kabisa. Wanawachagulia kwa sifa za kidunia. Kwanza kashapata kazi, kashaajiriwa, ana nyumba yake, wewe unataka nini tena? Na tulimwambia si mwanetu, tunaweza kumwambia, anasema mkimwambia mimi akinikubali tayari. Lakini huyu mwanamke huyu naye ana watu wake, anataka yule mume awe kama kivuli. Unajua wakati mwingine unaweza ukachukua mwamvuli, lakini kwa sababu ya jua sio mvua. Sio mwamvuli kila wakati kwamba kuna mvua tu, lakini na upepo hautokuachia. Ikiwa kuna jua umechukua mwamvuli kwa sababu ya jua, lakini ujue kwamba na kuna upepo vile vile unautaka mwamvuli. Utaufedua maneno watu, utaushatuka hivi, usiutambue misumari iko wapi, wala ile kanzu ya yule mwamvuli usiitambue iko wapi. Sasa na haya hujitokeza vile vile. Kwa hivyo anaweza kuoa mwanamme mwanamke kwa kuambua na kazi yake. Na ndo baadhi ya wanaume wengine husema mimi sioi mwanamke goalkeeper. Sasa yeye kusema haoi goalkeeper imekuwa tatizo sasa. Sasa na yule unompata yeye kocha, kama wewe huoi goalkeeper yeye kocha. Sasa na kocha hakubali kushindwa, japo kama yeye hachezi ule mpira na haujui, lakini kocha anaweza kukufahamisha jambo mpaka wewe ukaweza kushinda ile goli. Hali ya kuwa yeye pengine hata ukimwambia upeleke mpira hauwezi. Sasa baadhi yao huchagua wanawake katika sifa hizo. Wengine huwaona kwa uzuri wao bila kutizama dini. Kwa sababu Bwana Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, Anasema farfadh bidhati dini tarbati yadaka, tafuta sana mwanamke mwenye dini mikono, ndio utabarikiwa udongo wako. Yaani wewe ili uweze kubarikiwa, basi tafuta sana mwanamke mwenye dini.